Bwana Kaweya kutoka kamati ya Roho Mbaya, mwanangu sana wewe.
Toka kitambo.
Kwanza za siku.
Nzuri ndugu yangu.
Upo ndugu yangu?
Nipo baba.
Mimi nikijaga uwanjani napoiona sura yako huwa naamini niko sehemu salama. Hongera, umemaliza msimu, vipi kwa msimu ujao? Lakini Saido Ntibazonkiza ni kama amewafurahisha sana nyinyi mashabiki wa Simba.
Ametufurahisha kwa sababu ni Watanzania wote wana football hawakuzani kama Mayele angelipata mpinzani kwa hizi mechi zilizokuwa zimesalia. Unaweza ukaona zilikuwa zimesalia mechi mbili kuelekea ligi imalizike. Saido Ntibazonkiza ana score goli 5, basi akaamsha ligi ambayo ilikuwa ligi nyingine kabisa. Ni jambo la kufurahisha kwa mchezaji mwenyewe na kwa wanasimba. Tumefurahi.
Ndio.
Tumefurahi na ligi imeisha vizuri. Nitumie fursa hii kuwapongeza bodi ya ligi. Tuwape maua yao. Hawa mabwana walishatukanwa miaka mingi sana. Lakini unaona msimu wa mwaka jana na msimu huu ambao umeisha leo kidogo hujasikia malalamiko mengi kupelekewa kwao. Kwa hiyo tunawapongeza bodi ya ligi, mzee Mguto, CEO wa bodi ya ligi bwana Almas Kasongo, mmefanya kazi nzuri. Tunawaomba muendelee hivi, muibadilishe taswira nzima ya mpira wa miguu nchi hii. Na TFF nao wamejitahidi. Na nyie waandishi wa habari online media, mimi najua mapambano yenu huwa mnatembea usiku na mchana, na nyie kuna kipande chenu mnacho kwenye huu mpira. Tena mnaenda nacho vizuri tu.
Sawa sawa.
Wachambuzi wanakaa studio kuchambua chambua na suti zao, lakini nyie ndo mnawapa madini mengi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na nyie mna kipande chenu, ikiwapendeza TFF kwenye hizo tuzo zenu, waandishi wa online media mpewe na nyie hata angalau mpate hata sio katuzo tu, ziandaliwe zile nini angalau ya utambuzi tu, mkabidhiwe hata na mgeni rasmi wa siku hiyo.
Katuzo ketu.
Bwana Manara TV, bwana David Felician, unapewa na wewe kagi utambuzi.
Ya kwangu.
Bwana David, msimu huu tumeiona shughuli yenu online media. Hiyo inawapa hamasa. Mi najua nyie mnasafiri kwenda mikoani mnapata tabu sana, yani kwenye mpira wa nchi hii mna kipande chenu. Kwa hiyo TFF ikiwapendeza uandishi wa online media, hebu wapeni tuzo wa watu wafanya kazi ya ziada sana kwenye mpira wa nchi hii.
Sawa sawa. Sawa. Na kwenda kuwakilisha nchi katika michuano ya Super Cup. Simba Sports Club kutoka Tanzania mtakuwa timu pekee. Pengine nyinyi kama wanachama, mashabiki, kamati ya Roho Mbaya, mmejipangaje kuhakikisha kwamba kwa upande wenu mtakuwa bora zaidi?
Hapa ni wasi viongozi wa Simba, kwa sababu ni Simba pekee Afrika Mashariki. Ukija kwenye kusini mwa Afrika na kati tunakuwa wawili, Simba na Mamelodi Sundowns. Kwa hivyo ni heshima kwa Simba na mpira wetu wa Tanzania. Kwa hivyo na imani viongozi wetu watafanya usajili ambao ni mzuri wa kupata wachezaji ambao tunaenda kliki, kwa sababu yale mashindano yameweka vilabu ambavyo vina uwezo kiuchezaji na uwezo wa kiuchumi. Kwa hiyo naamini tutaenda kufanya vizuri, utakuwa mwanzo wetu mzuri, na inshallah itaweza tukafungulia neema tena na timu nyingine kutoka Tanzania nayo ikawekwa. Sasa unajua sisi ndo tunaanzaga.
Ni kweli.
Sisi tulipambana, nchi yetu ya Tanzania ikapata nafasi 4 kushiriki mashindano ya kimataifa. Na tutaanza Super Cup, tutapambana tena wavutiwe, na inshallah na timu nyingine ikaenda, hata ndugu zetu nao Waruza nao wakaja wakatupata. Kwa hiyo si tunafanya vitu vizuri na naamini tutaenda kuwa na mwanzo mzuri sana kama Simba.
Nikushukuru sana Kaweya na niwatakie maandalizi mema nyinyi kamati ya Roho Mbaya.
Tunashukuru sana na nishukuru nimeendelea kuhojiwa na mtu ambaye unanihoji miaka nenda rudi.
Asante sana.
Unaupiga mwingi kwenye hichi.
Asante sana.
Asante sana David.
Shukrani sana.
Shukrani.